Baada ya zaidi ya miaka 17 kusubiri, wafugaji na wakazi wa kaunti ya Isiolo sasa wana sababu ya kutabasamu kufuatia kukamilika kwa majaribio ya mtambo wa kisasa wa kuchinja mifugo wa kimataifa ya Isiolo. Mradi huo wa zaidi ya shilingi bilioni 1 unatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais William Ruto, huku ukitarajiwa kuimarisha biashara ya mifugo, kuongeza thamani ya mazao ya mifugo na kufungua masoko mapya ama soko jipya la ndani na nje ya nchi.
I'm also appealing to our livestock traders because this place requires a lot of raw material. So the people who are in Marti, Oldonyiro, Sericho, Kina, and here in Central, as we are mobilizing them, we will also like to communicate to them that let us prepare ourselves to meet the demand of this place.
Last week we had a meeting for the 9 ASAL region, the directors of veterinaries, the directors of livestock, and the chief officers and DCCs. We are really mapping up the supply area, and I think with the teamwork from the northern region and those neighboring counties, we'll be able to meet the demand.
So we are incorporating a technology from Sweden as well as this system. So we will be having a place where we have a comfortable zone without smell, and the waste will be done so well. We also having our wastewater will be turned into reusable water for irrigation. So it can irrigate the plants all around, or maybe even the neighbors can be given. It will be part of the CSR part of it.
Tunataka kusema ni asante kwa sababu ya hii facility vile iko, for sure ni modern, na nimeangalia mambo mingi sana kwa sababu iko na job opportunity, alafu ingine itahamasisha hao vijana wale wana kazi watapata hapa. So sisi tungetaka kuambia the public, hii ni mali yetu kama wana Isiolo na tutaweza kuilinda kwa vyovyote vile, ndio iweze kusaidia sisi na hata vizazi vijavyo.